Wanazungumza, lakini unajua mchezaji ni binadamu yoyote, gari lenyewe linachoka. Unajua binadamu. Inafikia kipindi mchezaji akitumika kwa muda mrefu sana anahitaji pia muda wa kupumzika. Umeelewa vizuri? Msimu uliopita Aziz Ki alitumika sana kwa muda mrefu mno. Kwa hiyo inatakiwa pia apate muda naye afanye nini? Apumzike. Nafikiri hapa katikati kidogo amepata huo muda wa kupumzika wakati ligi imesimama hapa katikati. Alipumzika kama wiki mbili. Sasa hivi anaendelea vizuri na anarudi kwenye kiwango chake kizuri. Naamini kabisa Aziz Ki anaenda kulikava vizuri na atakaa katika nafasi yake sawa. Tunakula sikukuu Dube, yani tukiwa tunaenda Dodoma, nafikiri Mungu akipenda tunaenda Dodoma. Tunaenda Dodoma, Dodoma Jiji tarehe 25 tunaenda kucheza. Dube anaenda kupiga goli lake tena la 5 na la 6. Yaani ikiwezekana Dube anawafikia wale wanaozungumza na anawaacha. Kwa sababu huyo ambaye anazungumza na goli 5 tumemwachia Baka. Yaani huyo anazungumza na goli 5 tumemwachia Baka. Lakini huyo Dube tarehe 25 anakuwa anapiga hatiki yake, anakuwa na goli 7. Kwa hiyo salamu ya pili ya Christmas mimi niseme tu kitu kimoja. Wananchi wanaponisikia sehemu yoyote. Mimi niseme kitu kimoja. Jamani, sikukuu itapendeza ya Christmas itapendeza kama wananchi tunakata kadi ambao hawana kadi za wanachama, na wale ambao wanazo kadi za wanachama itakuwa ni vizuri zaidi wakalipia ada zao. Itapendeza sana sikukuu hii, wakati unaenda kumnunua kuku wako, unaenda kununua ng'ombe, unaenda kununua mbuzi, basi hakikisha pia na Yanga nao umeipa chakula. Yanga chakula chake inakulaje? Inakula kwa mtindo wa kulipia ada yako. Wewe lipa ada ya 24, Engineer Hersi acheke, enda akachukua wachezaji wazuri. Nini salamu nyingine zaidi hapo? Watu walipe ada, wasiokuwa na kadi wakate kadi za wanachama. Nashukuru sana.